Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya siasa za kanda ambapo tunaangazia zaidi uchaguzi ambao umekamilika nchini Marekani, ingawa haujatangazwa rasmi, lakini ubashiri wa matokeo tayari unamweka wazi kwamba Joe Biden huenda akachukua utawala wa taifa hilo kutoka kwa rais ambaye yuko sasa mamlakani, Donald Trump. Tulikuwa tunazungumzia masuala ambayo yameibuka katika siku za hivi karibuni, na mojawapo likiwa ni lile tatizo la ubaguzi wa rangi, ubaguzi ambao umepelekea kuvumbuliwa kwa vuguvugu linalojulikana kama maisha ya weusi ni vema zaidi yaangaziwe kupitia kwenye vuguvugu moja ambalo kina dada fulani alianzisha kule nchini Marekani, na ilianzishwa zaidi kutokamana na tofauti hizi ambazo zimetokea. Tukirudi tena nchini Marekani hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kwa Hamza ambaye ndiye mhariri katika shirika lile la VOA. Hamza, hili tatizo la Black Lives Matter sasa linachukuliwa kwa uzito gani, na je, kuna mchango wowote ambao labda ulisaidia mpaka matokeo yakatokea vile ambavyo yameonekana sasa?
Naam, bila shaka ubaguzi wa rangi nchini Marekani upo, ingawa haupo katika vitabu vya sheria. Vitabu vyote vya sheria vinapiga marufuku ubaguzi wa rangi kama ulivyokuwa miaka hiyo ya nyuma. Amerika imepitia historia ndefu sana ya ubaguzi wa rangi, na mtu ambaye amekaa miaka mingi hapa, Wamarekani weusi watakwambia tulipo leo sio tulipokuwa jana, kwa maana ya kwamba namna ya ubaguzi ulivyo. Lakini huwezi, wanasema huwezi kwa lugha ya kigeni huwezi ku legislate hisia za mtu. Watu pamoja na kwamba sheria zinapiga marufuku ubaguzi wa rangi, lakini hisia za watu mioyoni mwao huwezi kujua. Na vile vile juu ya hiyo kuna hii inaitwa institutional racism, yani kwenye kawaida tu ya taasisi, utendaji wa kazi kama vile jeshi la polisi, kuna aina fulani ya ubaguzi ambao unatendewa watu weusi kwa mfano na watu nini ambao sio wazungu. Kwa hiyo matukio kama haya ya juzi yaliyotokea mengi na yamekuwa yanatokea miaka mingi sana, sio wakati wa Donald Trump peke yake. Polisi wamekuwa wakiua watu weusi katika hali ya utatanishi, lakini siku hizi mitandao ya kijamii inasaidia kwamba matukio hayo yanapotokea yanaweza kurekodiwa na kuwekwa hadharani. Kwa hiyo hilo ndio lililozusha swala la Black Lives Matter, kuonyesha kwamba jamani, ndio na sisi watu weusi pia maisha yetu yana maana, kwa sababu tukio lile lile ambalo linaweza kufanya mtu mweusi akapigwa risasi na polisi, la akifanya mzungu haishii kupigwa risasi. Sasa hisia hizo pia zimejikusanya, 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 zimekwenda kinyume na Donald Trump. Kwa hiyo watu wengi sana weusi walijitokeza mwaka huu kupiga kura kama vile walivyojitokeza wakati wa Barack Obama, na wengi wao karibuni, nafikiri, sina hakika, lakini nafikiri asilimia zaidi ya 83 walimpiga kura Joe Biden, wakati Obama alipigiwa kura na karibuni watu weusi asilimia 93.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ubaguzi wa rangi hasa kwa upande wa watu weusi umechochea kura dhidi ya Donald Trump.
Sijui mzee wangu wafikiriaje swala hili la ubaguzi wa rangi kuchochea kura za Donald Trump?
Ndio, lakini nafikiri kwamba sio hao tu peke yake, kwa sababu sijui idadi kamili ya wapiga kura weusi katika nchi ya Marekani. Hapana shaka wengi wanapigia kura Democrats, awe Biden awe mwingine, kwa sababu ya sera zilizokuwepo hapo na sera hizi za mrengo wa mkono wa kulia, ambayo ni njia ya kuficha ficha kwamba ni ubaguzi, udhalimu, udhalilishaji, uchuki dhidi ya hawa hawa na wengine. Lakini kama mlivyoeleza ni kwamba ile kisa kile kilichotokea na ambacho ni kimoja tu cha yule kijana mweusi ambaye aliwekewa goti kwenye shingo hadi alipokufa, na baadaye pakatokea maandamano makubwa sana nchini Marekani. Kama ulivyoona, hata kulikuwa na wazungu ambao walijitokeza katika maandamano na kueleza chuki yao.
Ndio.
Kama unaweza kumbuka vizuri, Donald Trump, watu walianza kuandamana mpaka kufika kwenye ikulu ya White House.
Ndio.
Na yeye alisema hapa mtakutana risasi na mbwa wenye meno, watawauma mbwa wetu ambao wako hapa. Hata hakuwa na huruma ile, alikuwa anasema tutaangalia sheria mambo tule, lakini hakueleza wazi kwamba amechukizwa na hilo jambo. Na vile vile kama tulivyoeleza hapo awali ni kwamba kama wale watu wa Afrika wa Kusini wale kufukuzwa watu kutoka maeneo ya Marekani ambapo kuna Wahispanics, yani wale watu kutoka South America walikutwa katika nchi hiyo wengi wao, ingawaje kuna mpaka hiyo Mexico ni sehemu moja tu, kuna ya nani, hata kuna mkoa nafikiri kule Marekani naitwa New Mexico. Kwa hiyo hizi zote ni hisia ambazo, na kama bwana huyo mhariri alivyoeleza, huwezi ukatunga sheria kuondoa ubaguzi kwa sababu kuna unafiki. Ule unafiki huwezi kuwafanyia sheria. Watu watajidai kwamba eti ni watu wema, lakini kwa ndani wana ile chuki.
Ndio, ndio.
Na pia kutokana na hayo mambo ya kufinywa kwa miaka mingi, pia wale watu weusi ingawaje walipewa uhuru na wako huru kuendelea na kuna sheria ambazo zinapinga ubaguzi, lakini kwa kuwa wamebaguliwa kwa muda mrefu, wamekandamizwa kwa muda mrefu sana, bado hawajaibuka kutoka katika hiyo hali hiyo. Na mara nyingine wanajikuta kwamba wao pia wanatokomea katika hali ambayo haiwezi kuwasaidia wao wenyewe. Kwa hiyo matatizo kama hayo yako kule Marekani na itachukua muda mpaka mambo hayo yaweze kusawazika.
Ndio. Vyema kabisa. Katika kutamatisha kipindi chetu, labda nitakuja kwa Amin kule nchini Canada kumalizia malizia, ni ulimwengu usubiri utawala ama serikali ya aina gani katika miaka 5 ijayo ya Marekani? Amin.
Kwa kifupi, neno kwa neno la kizungu ni kwamba wasubiri serikali yenye steady hands, kama ambapo ndugu Hamza aliashiria hapo mwanzo. Ndugu Biden ama rais mtarajiwa Biden ni mtu ambaye ana uzoefu mwingi sana katika masuala ya utawala, na mbali na hapo ni mtu ambaye kwamba aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo kama senator na makamu wa rais wakati wa kipindi cha Barack Obama, na wengi katika waliohusika katika mchakato wake wa kupigania kura wakati huu ni wale wale ama kwa kikubwa zaidi ni wale baadhi ya civil servants ama wafanyakazi wa serikalini waliofanya kazi wakati wa upande wa Barack Obama. Na tukisikiza katika speech yake ni kwamba yeye ni mtu ambaye atarajia kwamba Amerika iwe kielelezo kizuri katika ulimwenguni. Kwa hiyo lazima baadhi ya sera ambazo kwamba zimewekwa na ndugu Trump mwenye kuondoka tutegemee kwamba zitabadilika. Lakini mbali na hapo pia ni kwamba tutarajie kwamba ndani Marekani zile tension ambazo zilikuwa zimekuwekwa kutokana na ndugu Trump kuchochea siasa za mrengo wa siasa kali za mrengo wa kulia zitapungua, kwa sababu kwa kikubwa sana nikichangia hilo swala la ubaguzi ulichangia namna gani,
Kiasi tu kwa muda.
ni kwamba bila ya Amerika weusi leo tungekuwa hatuzungumzii Biden kwamba ndio rais atakayeapishwa tarehe 20 Januari.
Vyema kabisa, asante sana Hamza. Katika kumalizia malizia, Marekani tulio ambayo ipo hivi sasa namna iko, wa Marekani watarajie uongozi wa aina gani labda upande huo wenu?
Kama alivyosema mwenyewe Joe Biden wa Marekani, nafikiri utawala wa Joe Biden utajitahidi sana kuunganisha Marekani wa Marekani kuwa wamoja. Sasa mafanikio yake yatakuwaje, lakini nafikiri itachukua muda na sera bado zitakuwa na mivutano za wa conservative na waliberali zitakuwa ni vile vile, lakini Mwidau amesema kitu kimoja kikubwa sana hapo kwamba bila shaka Joe Biden ataleta utawala ambao utakuwa umetuliza mwenendo wa serikali ya Marekani.
Asante sana. Utawala ambao umetuliza mwenendo wa serikali ya Marekani, na vile vile utawala mwingine wa mwisho kabisa ambao labda mtu wa mwisho kutuelezea, mzee wangu, kwa hekima zako tu, yani unaona utawala gani ambao labda unaweza kuwa ni bora zaidi na kile ambacho tumetoka kule nyuma?
Kuacha matamshi ya kibaguzi, kuwa na uhusiano mzuri na mataifa ya nje, kuendesha mambo kwa nidhamu, na kuonesha staha kwa ofisi ya rais kulivyo alikuwa akifanya huyu bwana madharau. Lakini hatujui kitu kimoja, je, ataweza kuendesha shughuli za serikali kwa urahisi? Kwa sababu mengi yanategemea atapata wajumbe wangapi katika Senate. Inaonekana katika ile jumba la bunge, yeye House of Representatives tayari wana majority hawa watu wa Democrats, lakini katika Senate sina uhakika, sijaangalia vizuri, na lazima atahitaji pia msukumo kutoka katika majumba ya bunge.
Asante sana mzee wangu Abdullahi kwa kuweza kufika siku hii ya leo hapa studio. Kutoka nchini Canada tulikuwa naye Amin Mwidau, na vile vile kutoka nchini Marekani pale bila shaka jijini Washington tulikuwa na mhariri Hamza Mwamoyo. Asanteni nyote na washukuru kwa dhati kwa kuweza kupata muda kutupa mawili matatu kwenye kipindi hiki cha siasa za kanda. Mtazamaji, natamatisha kipindi hiki siku hii ya leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitakuletea taarifa za siku ya leo, alafu baadaye pia katika sehemu ya pili kwenye KTN News tutakuwa na taarifa na mahojiano zaidi kutoka nchini Marekani. Endelea kuwa nasi.